Nimeangalia ratiba ya Simba Sports Club kwenye hizi mechi zake za kiporo. Ni wazi kwamba bodi ya ligi hawajitendea haki klabu ya Simba kwa sababu ya namna ambavyo wameweka ratiba yao, jinsi ambavyo mechi zao zinataka kucheza. Ndani ya siku 10 Simba anatakiwa kucheza mechi 4, kitu ambacho sio sawa. Yaani katika hali ya kawaida kila mechi moja inatakiwa kuchezwa kila baada ya masaa 72. Yaani maana yake mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine. Ina maana hizo siku 10 Simba anatakiwa kucheza mechi 3 na sio mechi 4. Yaani kuwachezesha Simba kwenye ndani ya siku 10 kuwachezesha mechi 4 ni kuwaonea, kwa sababu hata hao wachezaji nao ni binadamu, wanachoka na wanahitaji pia muda wa kupumzika pia vile vile. Hata kama wewe tu ungekuwa ni mchezaji, yaani kuna namna ukifikiria hilo unaweza kugundua au kaungana mimi kwamba bodi ya ligi kuna namna wameshindwa kuitendea haki klabu ya Simba, hasa kwenye ratiba yao ambayo wameipanga kwa ajili ya viporo vya Simba, na hii inaweza kupelekea sasa Simba wakajiondoa moja kwa moja kwenye ile mbio, kwenye zile mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu ukiangalia tarehe 2 anacheza mechi dhidi ya Mashujaa. Akikaa hiyo tarehe 2 anacheza mechi dhidi ya Mashujaa, anapumzika siku 2, ambao anapumzika tarehe 3 na tarehe 4. Tarehe 5 anacheza dhidi ya JKT Tanzania. Akicheza dhidi ya JKT Tanzania tarehe 5 anapumzika tarehe 6, tarehe 7. Tarehe 8 anaingia kwenye mechi dhidi ya Pamba. Akicheza mechi dhidi ya Pamba tarehe 8 anakuja anapumzika tarehe 9 na tarehe 10. Tarehe 11 anakuja kucheza mechi dhidi ya KMC Complex, dhidi ya KMC Football Club. Na KMC wamehamisha mechi yao, hawachezi Dar es Salaam. Mechi ya KMC wanacheza Tabora. Maana itabidi Simba wakimaliza mechi tarehe 8 dhidi ya JKT wasafiri kwenda Tabora kwenda kucheza mechi dhidi ya Pamba, dhidi ya KMC, dhidi ya KMC. Maanake ukiangalia distance ya siku za kupumzika na siku za mchezo hazifiki zile yale masaa 72, ila unakuta ile siku ya kukamilisha masaa 72 ndio siku ambayo Simba anacheza mechi. Yaani maana yake wakicheza mechi tarehe leo, hiyo mechi ya tarehe 8 watakaa siku ya kwanza ambayo ni tarehe ngapi? Ni tarehe 9. Tarehe 10 ni siku ya pili. Tarehe 11 ni siku ya tatu. Walitakiwa kucheza tarehe 12 ili kukamilisha zile yale masaa 72. Maana yake Simba walipaswa ndani hizo siku 10, kwa maana kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 11, at least Simba angecheza walau mechi 3 na sio kucheza mechi 4. Lakini ukimpeleka siku 11, siku 10 acheze mechi 4 ni kumuonea, ni kumuondoa kwenye vita ya ubingwa bila yeye mwenyewe kutaka. Ni kitu ambacho sio kizuri. Bodi ya ligi wanapaswa kulitazama hilo. Yaani hicho ni kitu hata kama wanakimbizana na viporo, lakini timu zingine mbona hazichezi hivyo? Timu zingine zinapumzika siku 3, siku ya 4 ndio wanaenda kucheza mechi. Sasa hili la Simba la kupumzishwa siku 2 ndio waende kucheza mechi nyingine, kidogo kwangu haijakaa sawa. Nafikiri bodi ya ligi pia kama itatokea Simba msimu huu wakapoteza ubingwa, bodi ya ligi ndio pia ambao watakuwa wamechangia kwenye hilo, kwa sababu hizi mechi za Simba zimebanana banana sana kiasi kwamba inaweza ikawa ugumu kucheza mechi zao vizuri na kukamilisha idadi ya mechi na kupata matokeo ambayo ni mazuri. Na ukiangalia na timu ambazo wanacheza nazo pia ni timu ngumu. Kwa mfano mechi ya Simba dhidi ya Taboye dhidi ya KMC ni mechi ngumu. Mechi ya Simba dhidi ya Pamba ni mechi ngumu. Mechi ya Simba dhidi ya JKT ni mechi ngumu. Lakini pia ukiangalia kuna hiyo mechi ya Simba dhidi ya Mashujaa pia ni mechi ngumu sana. Kwa hizi mechi zote za Simba ni mechi ngumu, lakini bado bodi ya ligi wamebananisha ratiba ya Simba, kitu ambacho kwangu sio fair. I think walipaswa kuwapa nafasi Simba muda wa kupumzika, kwa sababu pia wanaenda kucheza pia fainali na wametoka pia kucheza mechi ya nusu fainali. Maana yake wametoka kucheza mechi ngumu, wanaenda pia kucheza mechi ngumu hapo katikati, na bado nasubiri mechi ngumu pia ya fainali, ambapo pia mechi ya fainali wanaenda kucheza pia ugenini. Kwa hiyo nafikiri kuna namna bodi ya ligi wanapaswa kuwa pasi kidogo Simba ahueni. Hiki ambacho wanawafanyia ni kuwanyong'onyesha ama ni kuwateketeza Simba na sio kitu kingine chochote. Labda kama hawataki tupate bingwa mwingine tofauti na si na Yanga basi. Lakini wao kama wanataka kupata bingwa mwingine, manake inabidi hii ratiba ya Simba itazamwe upya ili iangaliwe namna gani ambavyo Simba wanaweza kusaidiwa wakapata ratiba nzuri ambayo inaweza kwenda kuwasaidia Wakaenda kufanya vizuri kwenye mechi zao za kwenye ligi, lakini pia wakafanya vizuri kwenye mechi zao za kimataifa, kwa sababu Simba ni timu ya Tanzania, inapoenda kwenye mashindano ya kimataifa inaenda kuliwakilisha taifa la Tanzania. Kwa hiyo ni furaha ya Watanzania wote sasa, na sio furaha ya Simba peke yao. Kwa lazima bodi ya ligi walitazame hilo kwa ukaribu zaidi. Lakini kwa sasa, kwa mimi ninachokiona ni kwamba bodi ya ligi wameamua kuinyonga Simba hadharani.